Pongeze vijana wengi, vijana wengi, hasa kuna sura fulani anazini nazo, akizini na sura fulani.
Nasema ni kufua mashuka tu. Kweli.
Tena nataka nikwambie, nimeandika kwenye kitabu cha ugumu wa kabla ya kuingia gerezani ulivyonisaidia kuishi nikiwa gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sehemu kubwa vijana wengi mnapozini kwenye ndoto, mnapozini kwenye, ukimaliza nikaamka vipi? Ya unaona tu itakuwa nimejitendea haki.
Mshukuru Mungu.
Nadhani itakuwa ndio njia ya Mungu, hasa ukizini na aina fulani ya umbile ambalo ndio unalionaga liko sawa. Sasa nikwambie, umbile linalokuwa sawa, kitu ambacho nimwambia hata Mkude, umbile linalokuwa sawa ni pale utakapokuwa na uhusiano wa karibu sana na Mungu, lakini kuna kaeneo kadogo umeacha nafasi. Utakapoendekeza hilo wazo hilo, utakapoendekeza na kwanza kujiona ni mtu fulani, mimi naburudikaga huku, hayaanzi kuja maumbile sawa, vinaanza kuja vibibi. Ukitoka vibibi vinaanza kuja mafuvu, marehemu na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo the end of the day lazima utakuja kukuta shetani hakuja kukupa zawadi, yani hakuja kukuburudisha. Shetani hataishia kukuburudisha, atafanya kama na kuburudisha, lakini baadaye atakufedhehesha tu. Mnanisikia? Kwa hiyo unapoenda kufika mahala mnaota zile ndoto. Kwanza ile ndoto yenyewe ukishaota umezini, haitoi hiyo unayojua wewe tamaa ya zinaa, haitoi, inaichochea. Baada ya pale inaliacha sasa wazo ndio litakaloongoza maisha yako mchana. Kwa muda mwingi kile ulichokifanya usiku kitakuwa kikiinuka na kuonekana, aisee, kingetokea tena hapa, kingefanyika tena hapa. Kwa hiyo dawa ya tamaa na ndoto chafu ni kuzidhibiti. Na njia kuu ya kudhibiti, njia kuu ya kwanza, kwa sababu ni kitu tunachokabiliana nacho kwenye ulimwengu tusio na uwezo nao, lazima pia uwe na maisha yenye nguvu sana kwenye ulimwengu usio na uwezo, ambayo maisha hayo ni kuomba sana. Kwa kweli ukikwepa kuomba sana ni vigumu sana kulikwepa hilo eneo. Ukikwepa kuomba sana, tena kuomba kwa nidhamu, ikiwezekana kila siku, aina umeoa aina umeolewa, hakuna cha mmeolewa, mnalalaga sana na wanaume aina fulani mnaosemaga walau huyu Ila mnapoamka wengine hamfahamu, ni ndoto tu, ni ndoto tu, ni ndoto, sio ndoto tu. Tayari kuna namna mbegu chafu na namna mbaya inapandwa ndani yako.
Naam.
Hata sio kujiendekeza kuona kabisa walau hii inapunguza tamaa. Shetani haji kukuburudisha hata siku moja. Haipunguzi tamaa. Tamaa itaondoka. Moja, uwe na nguvu za kuishi kwenye ulimwengu usio na uwezo nao, zinatokana na maombi. Jambo la pili, sehemu kubwa ya ufahamu wako utawaliwe na mawazo sahihi yaliyo kinyume na zinaa. Utayapata wapi? Kanisani. Ndio maana nikwambia kanisani tunaweza tukaongea vitu ni kana kwamba wewe tunajisumbua tu, lakini hivyo vitu kwa sababu vinajenga ngome. Mabadiliko ya mtu hayaingii tu kwa sababu ya uelewa, ameelewa lile jambo. Mara nyingi anaingia kwa sababu ya amesikia sana, amesikia sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ulianza kuvuta bangi kwa kusikia sana, sio tu kwa sababu uliona ni tamu, ulijua itakuwa tamu. Ulisikia tu sana, ulionaona sana. Ulianza kuvuta sigara kwa kuonaona sana. Ulianza wizi kwa yaani kusikia sikia, kuonaona sana. Hukuelewa ni mtamu, ni mzuri kiasi gani, ulisikia sana. Halikadhalika unaweza ukawa na mawazo sahihi kwa kusikia sikia sana maneno sahihi yanayotoka kwenye vinywa na watu sahihi. Hivyo Jenga ngome. Wakati mwingine wazo la zinaa linakujia, linakuja tu wazo, unaona tu kabisa amekuja ni binti aina fulani, ni kijana aina fulani. Wewe na roho, hususan ukiwa umelala kitandani au umekaa kwenye kiti peke yako. Na ndio maana nishawahi kuambia hauwezi ukalala peke yako kitandani ukawaza mawazo mazuri. Hakuna anayekuwa amelala kama hajalala usingizi atawaza mawazo mazuri kwa muda wa zaidi ya dakika moja. Hamna. Mawazo mazuri huwa tunawaza ukiwa na kazi fulani unafanya, hata kama unakosea. Hapo ndipo linapokuja wazo la kwamba ufanye nini ili uwaze vizuri, ili iwe vizuri. Katika ile ufanye nini ndipo unajikuta umewaza vizuri na mawazo mengine yanaondoka. Kwa hiyo yeyote anayependa kujitenga mbali, ngoja mimi niende pasipo watu, peke yako umekaa kitandani, umekaa kwenye kiti, lazima likujie wazo fulani, unakuta tu hilo hilo linakupelekesha hilo. Ila asante Mungu, ukisha kuwa na ngome imara ya maneno mengi sahihi ya imani na ya haki, linaweza likaja umekaa hapo hapo likakupeleka kushoto, likakupeleka kulia, likajaribu kukupeleka mbele ama kukurudisha nyuma, linakutana na jambo. Tusijadili tu kinachodhaniwa ni uzuri, hebu tuone pia na kinachoweza kufuata baada ya hapo. Mimi nadhani maisha haya haya hata kama yakionekana yana mapungufu, lakini yameendelea kuongeza thamani yangu na heshima yangu kila uchao. Skamo hizi ninazokutana nazo na kucheza nazo, nisingekutana nazo isipokuwa katika ujinga wa aina hii. Haleluya! Katika ujinga tu huu ninaoendelea nao. Kwa hiyo hebu ngoja nikose baadhi ya nilivyokuwa nataka kuvipata, niendelee na tushikamo tudogo tudogo na tuendelea nato pamoja na ujinga nilionao. Haleluya. Haleluya wapendwa. Kwa hiyo mimi ningetamani tu Mungu ashike sana. Mungu ashike sana. Endelea tu, endelea, endelea, endelea tu, wakati mwingine hata ukiwa umeinama tu endelea. Mwambie jirani yako endelea.